E bana, ile ahadi ambayo alikuwa ameweka Mange Kimambi kuhusiana na kutusanua vitu vingi sana kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea pale Wasafi, amezungumza na kusema kwamba sasa hivi Diamond Platnumz asilimia kubwa kama si asilimia 80 wasanii au watangazaji wengi sana wameweza kuondoka pale kwake, kwa maana ya watangazaji wa Wasafi FM na Wasafi TV pia wameweza kuondoka, na hii ni kutokana na changamoto ya mishahara. Kumekuwa na malimbikizi mengi sana ya mishahara, na unapokwenda kuomba kazi Wasafi, basi inabidi utumie brand iweze kujipambanua mwenyewe, si Diamond ya kutegemea kupe mshahara na vitu kama hivi hapo. So kumeibuka na maswali mengi. Tunafahamu kwamba tunaanza kuona baadhi ya watangazaji wakiwa wanasema kwamba wanatoka. Tunaona kina Zembwela, tunaona wale wa kipindi cha asubuhi kina Zembwela, lakini pia tukamwona wadada wale ambao wanatangaza asubuhi na vitu kama hivi hapo, wote wameomba thank you pale na vitu kama hivi hapo. So mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini watu wakawa wanajiuliza kwa nini kila mtu anaomba kwamba anaiaga Wasafi, anaiaga Wasafi kwamba amekaa muda mrefu, ametumikia kwa muda mrefu. Tulimuona Gardner pia vitu vingi sana alikuwa amevizungumza pale, Gerald Hando I mean, alisema kwamba naye pia amekaa kwa muda mrefu takriban miaka 6 ikiwa pale, so anataka leave na vitu kama hivi hapo. Sasa maswali yamekuwa ni mengi, kwa nini from nowhere watangazaji wanaondoka kwa haraka sana? Hii ni kwa sababu ya kudondoka kwa media au ni nini? Sasa Mange Kimambi kutoka kwenye ukurasa wake wa Snapchat huko ameweza kuandika maneno, anasema hivi: anguko la Wasafi linasababishwa na kiburi cha Diamond Platnumz, jeuri ambayo alikuwa ameipanga au jeuri ambayo alikuwa ameiweka, alikuwa anaamini kwamba atakuwa namba moja siku zote. Sasa hivi kuna kamidia kametokea, angalia kwa Alikiba anatengeneza kitu sensitive, hata kama si mmiliki, lakini anaonekana kabisa amejipanga. Sasa hivi uko kwenye lada za media ambazo zinafanya vizuri, huwezi kuacha kuitaja Crown, au sio? Aweze kuandika ujumbe kama huu na akitaka kuishindanisha Crown pamoja na Wasafi. Lakini kingine alikuja kuongezea akasema hivi: mishahara pamoja na malimbikizi ya madeni ndio yamesababisha watangazaji na baadhi ya wafanyakazi wa Wasafi kuweza kuondoka. Sasa hili nalo pia limekuwa ni pigo kubwa ambalo linamsababisha Diamond Platnumz aweze kuwaza sana, na tunasikia kuna baadhi ya watangazaji wameweza kuondoka pale na kwenda kufanya harakati zao sehemu nyingine. Kama unakumbuka tulimuona Lil Ommy alikuwa amekwenda, alituma ujumbe kutoka kwa Mwana FA kwamba hata yeye pia ni miongoni mwa mtu ambaye anapitia hizo changamoto za mishahara pale Wasafi na vitu kama hivi hapo. So tunazidi kupata vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vimejificha chini ya kapeti, kwa namna moja ama nyingine, pengine vitakuja kuleta ukweli baadaye. Kwenye upande wako comment, dondosha comment hapo afu tukae sawa.